Wanasema oh, Wetangula akufe sijui nini. Mimi nataka kusema hivi, Wetangula ni ndugu yangu, tunatoka na yeye ward moja, Kabuchai ward. So mimi nataka kusema hivi, mimi kama Wanjala najua mimi si support nani Wetangula, lakini mimi sitaki kuombea Wetangula akufe. Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, tunataka tukumalize kisiasa, na hii siasa tunaenda ya 2027 ndio tunataka tumalizane na, tunataka ukikaa chini unaona tu yani wewe mwenyewe unaipika peke yako, kwa sababu ile vitu yenye kijana mdogo George Natembeya anataka kufanya pale Western. Wewe mmekaa kwa serikali since 1992. Since 1992 hakuna chochote umeunganisha Waluhya, hakuna. Wewe ile kitu unafanya ya muhimu ni kutaka kupiganisha watu, lakini sisi kama jamii ya Mulembe kutoka pale Kabuchai, mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, saa hii it is high time mdosi wako 2027 akuli hiyo kiti. Tunajua kijana mdogo wa hapa tu Trans Nzoia huyu una mwenye anakuokopesha George Natembeya ndiye anakula hii kiti ya upresident 2027. Hii nayo weka karibu na bank na utakuja kuniambia siku ingine. So mimi nataka kuambia Wetangula hivi, saa hii is high time wewe ile stress uko nayo penye tulikuangusha pale Kabuchai na Tawe movement, hakuna stress ingine yenye uko nayo, na sisi hatukukuombei saa hii ukufe. Tunataka ukae miaka mingi uone venye George Natembeya ananyorosha pale Western, na sisi tutasimama na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, na huyo ndio baba yetu, na sisi tutasimama na yeye. Ile movement inakuja ya Tawe movement pale Western, ndio tunataka tukukatekate tu kila saa, hatuukui hatutukue utakufa tu kifo yako, lakini sisi tunakuombea uishi miaka mingi, uone huyu kijana anaitwa George Natembeya, ile kitu anataka kufanya pale Western. Kijana amemaliza ile stress uko nayo penye tulikuangusha pale Kabuchai na Tawe movement, hakuna stress ingine yenye uko nayo. Watu walikuwa wanasema tochi inafanya kazi, na mimi sitaki kusema mambo na tochi mara sijui nini, lakini Moses Masika Wetangula ako na stress. William Ruto anampeleka mbio, William Ruto anampeleka mbio. Kwa nini alipoteza kiti ya Kabuchai? Anashindwa aje na gavana George Natembeya mwenye amekaa kwa serikali miaka 3 na wewe umekaa kwa serikali over 37 years. So hii ni stress William Ruto anapea. Naambia Moses Masika Wetangula aingie kwa Tawe movement, tutembee na yeye, na akicheza atakaa nje, atakaa nje. Na mzee, unajua pale Western kuna wasee watatu ndio wanatusumbua sana. Huyu wa kwanza anaitwa Mudavadi, yule amekula mpaka yani ameshindwa kutembea. Musalia Mudavadi. Mimi sijui kama ni prime minister, mimi sijui, namjua kama Musalia Mudavadi. Wa pili ni Atwoli. Kazi ya Atwoli ni kuoa wasichana wadogo wadogo. Rika yetu. Sisi tunakosa mabibi za Atwoli anatunyang'anya. Watatu ni huyu Moses Masika Wetangula. So ile kitu tunataka wafanye, wapishe huyu kijana anaitwa Natembeya. Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, kuja kwa Tawe movement. Utapewa kiti ya nani? Utapewa kiti ya useneta pale Bungoma. Sababu hii kiti umezoea kukaa kwa serikali na tutaka kukaa nje ya serikali. Kuja ndani ya serikali. Kuja Tawe movement itakusaidia kuwe senator wa pale Bungoma. Na ukicheza pale Bungoma, my friend, sasa kuna waka moto. Sasa hii hatutaki mtu yeyote wa kuleta mchezo pale Bungoma.
Lakini Stanjala Moses Wetangula atashinda 2027, bado atakuwa speaker, ndugu yangu.
Atashinda. William Ruto anaenda nyumbani 2027. Natembeya anaingia hapo.
How sure are you?
Kwani wewe kuna mahali ukienda kuna mahali wanasema Ruto? Kuna kwani mtu anakuambia ati Ruto atapigiwa kura? Watu wamechoka na William Ruto.
System.
System gani? Kwani Raila alikuwa na system 2022 lakini alifanyiwa aje? So system ya IEBC saa hii tuko nayo kama vijana, na sisi ndio tutahack hiyo mitandao. Wakirusha tunarusha, mtajua mjui. Unajua hapa Kenya si kama Uganda ati unasema ati utafungia mtu at under house arrest. Bobi Wine pia saa zingine ametuangusha. So si ndio maana naambia Moses Masika Wetangula aingie kwa Tawe movement, tutembee na yeye, na akicheza atakaa nje, atakaa nje. Na mzee, unajua pale Western kuna wasee watatu ndio wanatusumbua sana. Huyu wa kwanza anaitwa Mudavadi, Yule amekula mpaka yani ameshindwa kutembea.
Prime Minister Cabinet.
Musalia Mudavadi. Mimi sijui kama ni prime minister, mimi sijui, namjua kama Musalia Mudavadi.
Mzee wa heshima.
Wa pili ni Atwoli. Kazi ya Atwoli ni kuoa wasichana wadogo wadogo. Rika yetu. Sisi tunakosa mabibi za Atwoli anatunyang'anya. Watatu ni huyu Moses Masika Wetangula. So ile kitu tunataka wafanye, wapishe huyu kijana anaitwa Natembeya. Awaonyeshe tu, awaonyeshe barabara venye nafaa inyoroke.
Bwana Wanjala ni kidogo, Bwana Wanjala. Unasemanga muhasibu wa bajeti mwaka 2024 25 Natembeya aliweza kuorodheshwa kati ya magavana ambao kufanya maendeleo.
Bwana wewe, wacha nikwambie, unajua hili serikali ya William Ruto inajaribu kupiga Natembeya hadi ndio aonekane afanye kazi, lakini enda kwa ground. Ground inasema ni nini? Wacha mambo ya unajua Infotrak wange na rank Raila Amolo Odinga always number one, na hajawahi kuwa president. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Kila saa, kila mwaka Infotrak na running Raila Amolo Odinga atashinda na 61% mara 58%, akikuja ako na 49%, 43%. Sasa hiyo ni mambo ya Infotrak, na hiyo ni kazi ya hii serikali ya regime ya Mheshimiwa William Ruto. So sisi kama vijana wa George Natembeya tuko sawa. Huyo ndio baba yetu, na huyo saa yake akikohoa tunafuata. Unaona venye Wajaluo walikuwa wanafuata baba. Sasa sisi kama jamii tunafuata Natembeya. Sasa hivi wacha Mudavadi asimama hapa ameitisha mkutano. Natembeya asimama hapa ameitisha mkutano. Uone watu watajaa wapi? Watu wanajaa mahali uongozi iko.
So niulize, na Natembeya atakuja na chama yake ama atakuwa DP?
Sisi tuko na Tawe movement. Hiyo ndio okay, wacha kuangalia chama. We, kwanza sikia tu Tawe movement. Ukisikia tu umasikini, ukabila, yani weka tu mikono we na kukata, kazi yako tu ni kukata. Kazi yako tu ni kukata. Unaona?
Acha ni
Watu wenye wana ufisadi kama akina nani, unafanya tu hivi. Unakata tu, yeye kazi yako tu ni kukata. So sisi tuko sawa na huyu kijana anaitwa Natembeya.
lakini umeona Ayub Savula ameotoroka.
Mimi waje, ndio maana nakwambia hivi. Hao watu wanapenda tumbo yao.
Masangwenye.
Hao ni masangwe. Kwani Ayub Savula ni mtu?
Deputy Governor Kakamega.
Deputy governor ako na ofisi gani? Ana ofisi mtu deputy, ukiwa deputy unaweza kuombea na governor? Huwezi kuombea wewe deputy na governor, unaweza kuwa fired any time na governor wako. So sisi kama jamii tuko nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya.
So Mr. Wanjala, labda tukimalizia interview Mr. Wanjala. Mr. Wanjala, Moses Wetangula kesho ako na press. Unadhani labda anataka kuambia nini media ama anataka kuambia nini wa Kenya?
Unajua watu walikuwa wanasema Tochi inafanya kazi. Na mimi sitaki kusema mambo na Tochi mara sijui nini, lakini Moses Masika Wetangula ako na stress. William Ruto anampeleka mbio. William Ruto anampeleka mbio. Kwa nini alipoteza kiti ya Kabuchai? Anashindwa aje na governor George Natembeya mwenye amekaa kwa serikali miaka 3. Na wewe umekaa kwa serikali over 37 years. So hii ni stress William Ruto anapea.
So kwa hiyo press wa Kenya expect nini?
Hakuna kitu wata expect. Kwani uta expect nini?
Maendeleo.
Maendeleo gani? Kama yeye mwenyewe anaita president kuja kufungua transformer, hiyo ni maendeleo mnangojea? Mnangojea maendeleo kama hiyo?
Lakini tumeangalia rais amesema kuna 21 billion zinakuja Western.
Mimi William Ruto kama alitoka Ukambani akasema barabara yaanza kujengwa, kama matingatinga siko hapo. Wakati alirudi matingatinga sikarudi Nairobi. Unafikiria that hii vitu vipindi za William Ruto wachana nazo. Kama kuna mtu anakona kipindi na anakupikisha kipindi, unajua tu yenyewe ni ukweli, ni William Ruto. William Ruto ni atakupikisha kipindi. Lakini sisi kama jamii ya Western, my friend, nimetoka nyumbani juzi, wanalia tu Governor George Natembeya ndo kingpin. Hatutaki mchezo. No, ukitaka kujua Natembeya ndo kingpin, eh? Ukitaka kujua Natembeya ndo kingpin, ngojea uchaguzi yenye inakuja 2027. Kwa sababu kila mtu atakuwa anajitafutia.
Lakini
Unaona? Wajana hii vitu za Malava hizi, watu wote serikali inapeleka ulavi zao hapo. Ngojea vile viti Ford Kenya itapata Western, na chama yenye Natembeya atakuwa ako ndani. Chama yeyote yenye Natembeya atakuwa ndani. Uone itapata viti ngapi Western.
Tukumaliza na swali ya mwisho, tumeona kwamba ODM wako na Linda Ground, tumeona UDA wanafanya mambo. Na nyinyi tawa watu wa ODM.
Sasa unajua kitu ya kwanza, huyu ni Governor George Natembeya, bado ako kwa ofisi kama gavana. Ukitaka kujua Natembeya, ukitaka kujua sura ya Natembeya venye nakaa ama nguvu za Natembeya, ngoja hiyo mambo ya ofisi tuweke kando.
Ile siku watasema parliament imevunjwa, kila mtu anaenda kujitafutia sasa, anaenda mawindoni, ndio utajua Natembeya ni kusema nini. Wacha tuende sisi wote mawindoni. Tukitoka mawindoni, wewe utoke unaenda mawindoni, mimi natoka naenda mawindoni, kila mtu anatafuta, ndio utajua Natembeya ni kusema nani. Saa hii mimi hata naweza advise mheshimiwa Governor my boss, eh? My boss Governor George Natembeya hata asijitokeze. Anaenda wa kufanya nini?
Ah, ODM imeanza Linda Ground Kakamega, wameanza kusikia.
But Linda ground, unajua wanajua huyu mzee hata anaweza tuache anytime. Unasema nini? Oburu akiongea unasikia sauti.
Unamaanisha Oburu na maisha?
Ah, bwana, wacha niwaambie kitu moja. Ukishafikisha 75 years uko kwa bonus. Wacha na kung'ang'ana na vitu zingine. Utakufa pressure. Oburu atakufa hata hadi kifo yake ni pressure itamuua. Pressure. Pressure yenye iko ODM saa hii. Kwanza sisi kama jamii ile kitu tumetarget ODM hivi saa hii ni wang'oe Sifuna peke yake. Hiyo tu ndio tumengojea. Sisi mimi ndio naambia Sifuna, mimi kama mouthpiece ya Sifuna kwa ground. Eh? Sifuna asijaribu kuresign kutoka kwa ODM. Afukuzwe. Afukuzwe tu, isemekane tu at breaking news. Oburu amesimama hivi, amesaka Sifuna kama secretary general. Wale wabunge wote wenye wako ODM na wako Western tunaenda kuwatafuta kwa nyumba one by one, tuwaulize mna support chama gani. Hiyo ndio kitu tunangojea. Shukrani.
Shukrani.